Mwingi Kitui amewaongoza maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI hadi katika sehemu alikomzika babake ambaye alimuua miaka 2 iliyopita. Kulingana na ripoti ya polisi, mshukiwa kwa jina Musee Ngui alishtakiwa kwa kumuua babake Ngui Ngunza na kumzika katika shamba la familia ya kijiji cha Ngooni, Mwingi Magharibi, kaunti ya Kitui. Kwa wakati huo, Musee alisemekana kuwaarifu jamaa zake kwamba baba ama babake alikuwa amesafiri. Baada ya kitendo hicho, mshukiwa alitoroka baada ya kushutumiwa kuwabaka na kuwapa ujauzito dada zake wawili. Mshukiwa alikamatwa wiki 2 zilizopita eneo la Matuu, kaunti ya Machakos. Baada ya kukaguliwa, aliwaongoza maafisa wa upelelezi hadi kwenye kaburi na mwili ukafukuliwa.
Kaza mwana ni kazi ya Musee Ngui ambaye anasemekana kwamba alimuua babake endapo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Tulifahamishwa na watoto wakatuambia ya kwamba babu yao hawamuoni. Tulijaribu kumtafuta, tukaenda mahospitali, tukaenda mochwari, kila mahali, lakini hatukumpata. Lakini mwaka uliopita akapatikana na kosa lingine, na hapo akajificha, akatoroka, na tulifanya juu chini, tukamtafuta, tukaripoti, na DCI wamekuwa wakifuatilia lile jambo, na hatimaye mzee alikamatwa kwa kosa la kumbaka mtoto wake.
Kulingana na vile iko, sisi hatukuwa tunajua kama yeye ndiye alimuua. Ile kitu ilikuwa wakati alitoroka, ndio sasa watu walianza kutaja taja yeye ndiye aliua mtoto. I mean, ndiye aliua baba yake. Wengine walikuwa wanasema watoto wanajua kile kilifanyika, lakini mimi kwa vile hii ripoti ilikuwa imepikwa, I mean, ilikuwa reported Miwani police station, mimi sikuwa nashughulika na hiyo maneno. Nilikuwa nangojea tu wakati polisi wataendelea na uchunguzi yao mpaka wapate ile kitu ambaye inatakikana.
Tuangazie.